Phase ya tatu sasa tunamwambia nao tunaendelea kukaza masharti.
Eh, eh, eh. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ananiambia daktari, sasa hivi nakula tu ule mlo mmoja kama kujilazimisha, ila sina njaa kabisa.
Eh, sawa sawa.
Kwa hiyo naendelea kupunguza hapo, naanza kuangalia sasa, naanza kuangalia quantity, naangalia frequency, umeona eh?
Okay. Phase 3 hiyo.
Naanza kufanya portion control ya chakula anachokula.
Eh. Okay.
Kwa hiyo utajikuta kwamba kama alikuwa anatumia budget ya 10,000 mwanzoni, ataanza kutumia budget ya 2,000.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huwa nashangaa mtu kuniambia kwamba kupunguza uzito au kula kiafya ni expensive, kwa sababu with time appetite yako unavyoipunguza automatic intake inapungua.
Ni expensive. Eh. Tunategemea na intake iende ishuke.
Yes. Kwa hiyo tunaenda kwenye mpaka tunaingia kuna kitu kinaitwa medical fasting.
Eh. Okay.
Watu wengi hawaelewi kwamba hapa duniani ukitaka uwe na afya njema unatakiwa uweze kupigana na mambo makuu haya. Cha kwanza, pigana na njaa za mara kwa mara. Cha pili, jitahidi ya kwamba muda wa kula inatakiwa uwe ni mdogo kuliko muda wa kutokula. Lakini usiache kula kwa kujilazimisha.
Kwa kujilazimisha.
Mwili ukuelekeze hivyo. Yaani ndio maana ulikuwa unanitolea mfano wa kijijini.
Eh.
Kijijini ile eating time ni ndogo, window ya kula ni ndogo, fasting time ni kubwa.
Eh, window. Eh. Eh, ni kubwa.
Ndio maana muda wote mwili wao uko kwenye matengenezo. Kwa hiyo ndio maana wanaishi umri mrefu sana.
Exact. Na wanakuwa na afya.
Upe muda mwili kudetoxify.
Exact.
Upe muda mwili. Sasa watu wengi tunaacha kula pale tunapobanwa na usingizi.
Bas.
Na akiamka anaamkia kwenye chakula.
Na kwa sababu tunatemptiwa na mazingira.
Yes.
Popote unapoenda snack zipo, popote unapokaa, afu tumetengenezewa ni kitu cha kawaida. Yaani unajua saa hizi ni style kutembea umebeba chakula.
Umeona, ni kwa sababu
Kwa sisi wa mjini.